Sekondari na vyuo vya kadri KUPPET sasa kinataka serikali kuheshimu maagizo ya mahakama ambayo yalisema kwamba yalisitisha ulipaji wa karo kutumia mtandao wa E-citizen jinsi ulivyoagizwa na Wizara ya Elimu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori, licha ya kuwa na muungano huo haupingi matumizi ya teknolojia, kuna haja ya umma kuhusishwa kwenye suala hilo kabla ya kutekelezwa. Akizungumza baada ya kukutana na wawakilishi wa muungano huo kutoka eneo la kati jijini Kirinyaga, Akelo amesema agizo hilo likitekelezwa bila ushirikishi wa umma, wanafunzi kutoka familia zisizojiweza hawataweza kuendelea na masomo yao.
KUPPET does not fight technology, but technology should be to give citizens and more so stakeholders in education a very easy way of doing business with our schools. We also don't want this platform to negate the principle of willing buyer, willing seller, that you must use the E-citizen to transact the business with the school.
Tutaka kumwambia waziri wa fedha kwamba aweze kuweza kuandikisha majina wale ambao wamepewa nafasi ya kuwa kwa hiyo trusteeship, sababu tumekaa takriban miezi karibu mitatu bila trustees, na hizi ni pesa za walimu za pension. Kumbuka hizi ni pesa ambao hapo awali walimu walikuwa wamekataa wataki kuchanga, lakini baada ya kuongea na serikali wakakubali zichangiwe na ziende katika pension ambao ni superannuation scheme.
Na wadau kutoka serikali na mashirika ya kijamii wanashinikiza